Hivi baby, unajua nini? Unajua Sangama anamuumiza sana rafiki yangu?
Anampiga au?
Hapana, hajampiga. Anamtesa tu kihisia kwa sababu mwenzie anampenda, lakini Sangama haonyeshi ushirikiano wowote.
Sasa hapo unataka nifanyaje? Bado sijaelewa.
Msaidie rafiki yangu.
Unamaanisha nikamwambie?
Ndiyo, wewe si rafiki yake, yani wa karibu.
Umeona mkono wangu Sangama yupo hapa.
Ndiyo.
Kwa swali limeisha.
Sasa ndugu yangu, mbona tunasimamiana nyuma sasa?
Nilikuwa napita sasa nikakuona umesimama, sasa ngoja nije kukusalimia.
Sasa nisalimie wapi wakati mambo unaoletani ya Mombasa unakaliaje nyuma afu hata uniambie chochote ndugu yangu?
Sasa nimekuta hapo umesimama na mawazo, nikasema ngoja nisikushtue kwanza.
Hamna ndugu yangu bwana, nilikuwa naanza mambo ya kodi. Si unajua tena baba mwenye nyumba.
Sawa. Sasa unajua nini? Mimi naenda.
Sawa.
Eh.
Hivi kuna nini hasa kwa huyu kijana? Maana sio kawaida. Mbona kila ninavyojaribu nashindwa? Na huyu aliyenizuia mimi ni nani? Hapana, siwezi kuruhusu hili litokee.
Wenyewe
Nani?
mie.
Mamdogo jamani, wow.
Wangu.
Za siku nyingi.
Salama.
Yaani mpaka nimekumisi mamdogo.
Jamani mwanangu tupo.
Yaani siku zote hizo.
Umekuwa mkubwa.
Ndio hivyo tena tunaisha tena anaimba.
Umekuwa mwali wangu. Haya za hapa.
Karibu ndani.
Asante.
Basi ngoja ni nini?
Niletee mkeka nikae hapa hapa nje mwenzangu na ili joto. Mama yako yuko wapi?
Mama katoka mara moja kaenda kwenye mizunguko yake. Kwa si unajua tena yule achoki yani.
Hajaacha mambo yake ya vikoba.
Wapi? Kila siku kutwa na vikoba vyake.
Ndugu yangu yule haachi tena. Haya za hapa.
Japo mama mdogo yani mbaya, yani sijui mbaya, sijui nzuri, kusema ukweli, ila kwangu mimi ni mbaya.
Mbaya tena.
Mbaya.
Kuna nini?
Yaani kila siku namng'ang'aniza mama nisome, nataka niende shule, lakini mama haelewi. Anataka niozeshe jamani. Hivi mama mdogo, kwa umri huu mimi sasa hivi naenda kuolewa, naenda kutafuta nini kwenye ndoa?
Mwanangu hapo mimi ubaya sijauona. Tena mimi nina furaha sa kusikia wewe unataka kuolewa. Maana mama yako kanipigia simu, kaniambia bibi wewe unataka kuolewa. Ndio nimekuja hivyo hapa kuja kukufunda.
Jamani mama mdogo, hivi jamani, mbona mnanifanyia hivyo?
Hakuna kukufanyia hivyo, kusoma nini? Mwanangu, maisha sasa hivi kuolewa. Kama hujaolewa unataka kufanya nini?
Lakini mama mdogo, lakini nisaidie.
Hakuna mjadala hapa, kilichobaki shoga yangu ndoa. Ndo nimekuja hivyo nje nikufunde usije ukaenda kututia aibu huko mbele za watu.
Hayo ndo matatizo nakutana nayo kwenye ndoa yangu.
Hiyo pole shoga yangu. Kama ndo hivyo pole sana.
Kwa ndo hivyo mimi sasa hivi mwanangu amekuwa kama mke mwenzangu.
Mama. Yesu.
Sasa hivi tunapangiana mpaka siku za kulala.
Mungu wangu. Ndio amekuwa hivyo tena? Pole.
Kwa nimeamua tu kukwambia hivyo shoga yangu, wewe ndio msiri wangu, ndio maana nimeamua kukwambia hivyo.
Mimi nimeumia sana ila pole shoga yangu. Ndio matatizo ya duniani.
Ndio hivyo, unajua ndo
Wewe mwanangu. Hivi wewe kwani una kazi za kufanya? Eh? Kutwa nzima kazi kuzunguka tu manyumbani kwa watu kupiga piga umbea. Haya, toka toka. Kwenda kwenda kwenda. Na wewe Recho mke wangu. Juzi tuliongea nini kuhusu humu ndani? Si tuliongea vizuri tu tukakubaliana mambo ya ndani yasitoke nje. Ona mambo gani haya sasa unakuja kuongeongea nje huku mbele za watu? Sina kuongelesha?
Samahani mume wangu.
Samahani mume wangu, samahani mume wangu ndo nini? Kwani wewe kichwa chako waga kina wadudu? Au tukufanyie maombi tujue kimoja?
Sitarudia tena.
Shoga yangu, sikushauri. Kwa sababu hapa unaponiona ndo nimekuja kama somo.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya swala la ndoa?
Nimekuja kumsimamia kuhusu ndoa.
Mimi nilijua umekuja labda tuongee, tujue tutakuwa na mwafaka kiasi gani, tuongee na Mashazmina kama mama yake mdogo, tujue hili swala tunaliweka vipi sawa. Kumbe wewe umekuja kulifanya hilo swala ndo likamilike.
Dada, tumekaa tumetafakari, tumeona mwanetu anaweza kuolewa, kashakuwa, aolewe aende katumikie ndoa.
Mtoto asome, mtoto bado mdogo yule, miaka 10 na ngapi, mama nani mtoto mnamuozesha?
Hapa hakuna cha ushauri, hakuna cha nini, sisi wenyewe ndo tushakaa, tushaona yule mtoto umri wa kuolewa ushafika, ndo hivyo. Kwa hiyo habari za kukaa kuanza kutufuatilia mambo ya familia yetu, sio kutupa ushauri sijui nini, sisi wenyewe watu wazima tushakaa, ndo tumepanga yule mtoto anaolewa. Kwa hiyo habari ndo hiyo. Kwa heri.
Yaani sisi tulikupa dada yangu uishi naye wewe hapa ili apate amani. Pia tunashangaa, ni sisi tunashangaa ni kila siku anapiga simu analalamika, bwana kitu anachokifanya bwana sio kizuri, hata Mungu hapendi. Si dada yetu alikuwa anaishi vizuri nyumbani kwetu. Inaonekana hapa humu ndani anaishi maisha magumu. Sio kwamba sisi tulishindwa kumhudumia kila kitu. Unachomfanyia sio kweli. Wanaume gentlemen hawagi hivyo.
Unaweza ukaniambia mwanaume rijali anakuaje?
Hata sisi shemeji bwana sielewi.
Uelewe kitu gani?
Nimekuwa tena shemeji?
Uelewe kitu gani? Shemeji, sijawahi kukukosea heshima hata siku hii.
Mimi nimekuja kukwambia bwana,
Sijawahi kukukosea heshima hata siku moja.
sijaja kwa ugomvi, mimi nimekuja kuelezea bwana.
Kama hujaja kwa ugomvi, mwanaume hapo ulipo upo nyumbani kwa nani? Eh?
Shemeji, ila mimi nimekuja kuelezea.
Nisikilize na unijibu. Unajua mimi nimekusikiliza na nimekuachia nafasi muda mrefu uongee.
Mimi nimekuja kuelezea juu ya dadangu shemeji.
Sawa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Je, unaweza ukavaa viatu ambavyo mimi ninavivaa juu ya dada yako humu ndani? Unajua napitia magumu kiasi gani juu ya dada yako? Unaweza ukavaa viatu vya dada yako?
Wewe ulivyomkaba hapo ungemuua.
Wewe unaona alichokifanya yupo sawa?
Kwani wewe amekosea kukwambia ukweli? Usiambie ukweli wewe nani?
Anaambia ukweli nyumbani kwangu. Yaani aje nyumbani kwangu aanze kuja kutamba anaambia ukweli.
Kwa hiyo unataka usipoambiwa ukweli unataka ufanyaje?
Jaki,
Ndiyo Malkia,
kazi ulioniahidi kwamba ni nyepesi, mpaka sasa sijaona mwelekeo. Shida ni nini?
kazi naifanya, ila nimemwagiza huyu hapa ndiye atatupa majibu yote.
Nakusikiliza.
Sawa mtukufu. Mimi nimefanya kazi kama mlivyoniagiza. Nimemfuatilia yule binadamu. Lakini cha kushangaza kwamba yule binadamu ana nguvu za ziada ndani yake. Maana nilimfuatilia lakini nafika sehemu ghafla sijamuona. Cha kushangaza akawa amenitokea kwa nyuma na akawa amenikaba. Baada ya kunikaba akanipa taarifa za vitisho na akaniambia niwafikishie taarifa kuwa hii vita ambayo tunaianzisha ndo kwanza kwake yeye inaanza.
Kwa ninachokiona, huyu hatufai katika hii kazi. Na wewe naona hauko makini na hii kazi. Kwa nini unaleta mapenzi kwenye kazi?
Hapana Malkia, sipo kwa ajili ya mapenzi. Natumia njia hii kwa kumdanganya ili niweze kufanikisha kazi yako.
Sonwabile, siyathandana, bazamile usihlukanisa, bohluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye ndiyajabula.